Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa shikamoni, wadogo hali zenu. Nawapenda sana kina mama, nawapenda sana wanawake wenzangu. Takbir, Allahu Akbar. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Bi Zuena, ni Mrs. Kanali Idi Omar Kipingu retired, ni mwanamichezo, mchezaji wa timu ya taifa ya boxing. Nimecheza timu ya taifa weightlift, kubeba vitu vizito, nikaqualify Olympic Australia, nikajengewa nyumba na serikali, Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Ni mama mwenye familia ya watoto 7, wajukuu 22, lakini katika watoto 7 wangu wa 6 wote wanapigana. Na mmoja anapigana kesho kutwa, mwanangu wa tatu, wa tano anapigana mwezi wa 12 tarehe 3 mkoa wa Tabora.
Wow, wow, wow.
Kina mama oye! Kina mama safi! Kina mama tunaweza hatuwezi? Nimeanza michezo mwaka 76 kucheza karate, taekwondo na black belt. Ni Mtanzania wa kwanza nimevaa taji hilo. Taweni tumekamilika katika sekta zote. Self defense tunazo, uwezo tunao, fedha tunazo, miundombinu ya kuingizia fedha tunazo. Nina ndugu zangu pale tulikaa China tukadiscuss. Nimetoka China juzi na kama wiki mbili. Lakini nilimwambia mkurugenzi wa Taweni nimekwenda China, nimepewa ubalozi wa nchini China katika vifaa vya uchimbaji na uleta Taweni.
Makofi mengi kabisa kwa Bi Zuena.
Nimepewa ubalozi wa miaka 5 wa vifaa vya uchimbaji nchini China kuingia na kutoka. Sapoti ya kwanza nimeweka Taweni, naomba kina mama tutakaofanya safari mwezi wa pili kwenda China. Mkurugenzi atanipa ratiba, atanipa watu, nitaenda nao.
Safari ya China oye! Kazi kwenu, kazi kwenu Taweni.
Oye! Michezo imenisababisha kumiliki mali ambazo sina uwezo nazo, lakini Allah ndio amefikia hapo. Mkoa wa Mbeya namiliki migodi 20 na chimba dhahabu. Kilo moja ya dhahabu nauza milioni 180. Mkoa wa Lindi namiliki migodi 36. Mkoa wa Katavi na migodi 18 dhahabu. Namshukuru Allah. Sio nguvu zangu, sio uwezo wangu. Sina elimu, sijasoma kwa sababu ya baba kutengana na mama. Kina mama, naomba msivunje ndoa zenu. Mateso nilopitia mimi sitaki nisikie mtu anapitia, hasa hususan kina mama wa Taweni. Naomba niambie meza kuu, kitendo cha kusema ifanyike ziara kwa watu wanaoishi katika mazingira magumu. Mimi wa kwanza najitolea na nitatoa magari ya kwangu, natajaza full tank mafuta nianze ziara hizo.
Piga makofi mengi kwa Zuena. Safi kabisa.
Nitatoa gari 2, tutafanya ziara kwa sababu mwaka 2012 kuna mama mmoja alipata matatizo sana. Aliuawa mtoto wake wa kwanza Mbozi wilaya, na aliofanya hivyo ni kakake, baba mmoja mama mmoja. Aliua mtoto wa kwanza, akamchuna ngozi, wa pili akamchuna ngozi, wa tatu tulitoka na waandishi wa habari wa ITV John Rubungo, tukaenda nikamtafuta. Nilifunga TBC1 2012 mwezi wa 12 kwa ziara nzito. Nilikubali kujitoa kwa sababu najikubali, najimudu, sina hofu, namshukuru Allah. Msuli ninao wa kuingia popote. Kwanza wanawake tujiamini, tujikubali, panchi tunazo na tuna uwezo wa kufanya chochote, kwa sababu bila mwanamke mwanaume asingesimama. Nani anaingia leba? Nani anaingia leba? Wakina mama oye! Wakina mama safi! Mpo tupo. Nawaambieni kina mama, mkijiamini ni msingi wa maisha. Mimi nilijiamini kwenye michezo. Niliumba baba na mama, maisha kama magumu, hauwezi kuamini. Napenda kusema ukweli, nimeishia shule ya msingi darasa la pili. Mali ninazomiliki na mshinda mwenye degree diploma sijui.
Fire.
Darasa la pili shule ya msingi.
Wazazi kutengana, mshangazi nitamlea mimi, mara kauze mandazi, kauze chapati, vitumbua. Lakini leo watoto wangu walikuwa wanakaa kunifundisha mimi kusoma A B C D.
Asante. Asante mama, asante.
Nashukuru Mungu kunipa kizazi.
Amen.
Kina mama tusitoe mimba, tusikubali tukaachie mabinti wakatoa mimba. Lea, iko siku sana wakati atakubeba. Hajakubeba kwa hili, atakubeba kwa lile. Allah ndio anatoa, Allah ndio mtendaji, Allah ni kila kitu. Mkoa wa Dar es Salaam nimeenda kutafuta kampuni yenye majiko ya umeme yanayetumia umeme mdogo. Maharage unatumia umeme wa shilingi 350. Nimefanikiwa, nimepata majiko 50. Na nimeambiwa baada ya wiki nitaongezewa majiko hayo. Mwanamama unatakiwa ulipe shilingi 3,000 ya Kitanzania. Shilingi 3,000 ya Kitanzania. Kila wiki unapewa jiko la umeme na sufuria 4. Taweni oye!
Mengi kwa Taweni.
Taweni oye!
Oye!
Taweni, saluti kwenu. Naheshimu meza kuu, nafurahi sana, nafarijika sana. Majiko hayo ni yale ambayo kumtoa mwanamama kwenye kuni na mkaa. Tuna gesi na umeme. Jiko hilo ukichukua ukibandika maharage, ikilika mpaka shilingi 400 rudisha na nitakupa 100,000 juu. Kwa sababu ndiyo natumia mimi nyumbani kwangu, nimeshapewa. Kwa hiyo nilichokipata nisiwe mchoyo. Sisi Waislamu tunasema hivi, niseme kidogo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaona sana toka uhai wake, mkewe anamuuliza, ya Rasulullah, wapi panauma? Wapi panauma? Mara tatu mara nne. Akamwambia, umma ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akusema ya Rabbi nafsi. Tumekatazwa kusema ya Rabbi nafsi, yani ile mimi mimi nipate mimi, huwezi kufanikiwa. Kina mama tujifunze sana. Sio mtoto wa fulani au huyo lana wa kwangu mimi mzuri, atabadilika kwa Mwenyezi Mungu, atakuwa lana yule wa kwako, wa mwenzio atapanda. Kwa hiyo tupende vizazi vya wenzetu na tupendaneni. Kina mama tunapewa sifa mbaya sana, majungu, uongo, nini nini. Naomba Taweni tuitupe hiyo. Ya mitaani tuache mitaani, ya Taweni tujihesabu baba mmoja mama mmoja. Takbir, takbir. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa hapa kwa nguvu zao wao. Bila wao tungekuwa unakwenda kununua pumzi, unaambiwa pumzi 50,000 20,000, una familia watoto 10, hujakufa. Yaani kina Manji, Bakhresa, GSM ndo angefaulu kwa sababu wanaweza kununua pumzi ya mke wake, mtoto wake, familia yake. Lakini wote hao tunategemea nani? Mungu mmoja peke yake. Hana mshirika, hana rafiki, hana mpinzani. Akitaka lake liwe linakuwa, na kama hakutaka haliwi, hata iweje. Kingine naomba Taweni kina mama tujifundishe kutoa. Mkono wenye kutoa Allah anauangalia kwa jicho la rehma. Allah anauangalia kwa jicho mawili. Tujitoe kwa watoto yatima, tuwe nao karibu. Hatuna uwezo wa kuwalea, basi hata siku najitoa kwa watoto yatima, wapeleka pipi, biskuti. Hata wale walikuwa na mama zao, lakini Allah kawaita, wameitika, hawana jinsi. Sisi ndio kuwafariji, kingine hakuna. Naombeni Taweni tufanye mengi makubwa sana. Nina bonanza mwezi wa kwanza kwa niaba ya kina mama wa Taweni. Bonanza hilo ni la michezo yote yote, boxing, bodybuilding, weightlifting, football, volleyball, tennis, mpaka wachezaji wa zamani maveterani wote. Tutavuta kamba, tutakimbia na majunia, wale vibonge watakimbiza kuku, ukikamata kuku wa kwako. Michezo ni afya, michezo ni upendo, michezo ni ushirikiano. Michezo imenisababisha kumiliki vyote. Michezo imenisababisha kwenda na kwenda nchi za nje kwa mara ya kwanza, natia dole gumba ti ofisini kwa Mama Salma Kikwete wama. Fatuma Mwasa anacheka. Wewe Mama Kipingo, naambia wewe hivyo hivyo, leta hiyo midole gumba nde.
Ndege shua, nimeenda sijaenda. Mwenye elimu yupo hayupo? Madigrii kwa batini tu. Kwa hiyo kina mama tujifundishe kushikamana, kupendana, kusaidiana. Anayekosea mwite, mweke chini, maisha yaendelee. Asanteni sana, sina mengi.
Asante sana. Asante Bi Zuena kwa maneno mazuri kabisa.
73 133 991. Tigo hiyo ya Voda 06 0742 133 991. Na upande wangu wa migodi nilisahau kuambia, baada ya kamishna wa polisi Afande Kova kustaafu, nilisema ndio mratibu wangu wa mali zangu zote, kazi zangu mimi anazifanya kamishna wa polisi mstaafu Suleiman Kova. Muda wote mkinikosa mimi mnampigia mzee Kova, mnanipata mimi kwa swala la migodi. Wale wapenda kuvaa dhahabu, mashallah, barakallahu fik, Allahumma amin. Niko na mamangu Afande Marieta, kanibeba sana, kanilea sana kuanzia OCD Stakishari mpaka nasimama kwa RPC, na ndio maana nikasema mamangu njoo ninyonyeshe Taweni. Nashukuru tuna kikao cha kuweka mkutano wa tunaanza na mapolisi wa mkoa wa Dar es Salaam, wakina mama, askari magereza wakina mama, uhamiaji wakina mama, yani tunataka kuanza na majeshi yote, lakini katika majeshi hayo kina mama naomba msikose, tuko pamoja hata kama hatuna vyeo wala elimu. Taweni haimbagui mtu, Taweni haimkatai mtu, Taweni haiachi kumsapoti maskini alokuwa chini, kuanzia kusoma, viwanja na kadhalika. Tuko pamoja, nitafuteni muda wote, wakati wote, saa yote. Mwenye mtoto mtukutu aniletee, nitamsimamia, hata mimi ni kocha wake, atacheza kama wanavyocheza wanangu. Asanteni sana, nashukuru.
Asante sana Madam Zuena, tunakushukuru.